Jambo litakalotengeneza mazingira ya Mungu kuingilia kati mambo yanayokuhusu ni maombi ya mzigo au maombi ya kuugua au maombi ya machozi juu ya jambo au shida unayopitia ambayo unatamani Mungu aingilie kati. Maombi ya namna hii ninayozungumzia ni maombi ambayo yanakupeleka kwenye kiwango cha tofauti cha kutamani kuugusa moyo wa Mungu. Ni maombi ambayo tunaweza kuita kibibilia ni maombi ya Hana wa Elkana, ambaye kwa kukosa mtoto alisema amemimina moyo wake kwa Bwana. Biblia inasema mzigo aliyokuwa nao mpaka Eli alihisi amelewa. Na inawezekana kabisa wewe mwenyewe ukaingia kwenye maombi ya namna hii. Kuna watu wakasema huyu atakuwa amechanganyikiwa. Ni watu wengi sana wakiona unalia kwa mzigo wanaweza wakasema umechanganyikiwa. Wengine kama walivyoambiwa Ana ni mlevi, lakini hawatajua mpaka siku Samueli atakapokuja kutokea amezaliwa, ndio atajua kile kilio kilikuwa kwa ajili yake. Unafika hatua mbele za Mungu, mbele za watu wanaweza wasikuelewe. Ngoja nikufundishe hichi kitu mpendwa. Inawezekana kabisa shida unayopitia watu wengine hawaelewi uchungu wake, hawaelewi mzigo ulionao. Wewe peke yako ndio unajua. Ukienda mbele za Mungu usijikaze, wewe tu funua moyo wako, machozi yako ya mwage, kilio chako kiachie hapo. Watu wanaolia mbele za Mungu waga wanatofautiana na watu wanaocheka mbele za Mungu. Jioni ya leo Bwana tunakuja kama Hana wa Elkana aliyemimina moyo wake akalia, akalia. Tunakuja kama Mariamu aliyemimina moyo wake juu ya Lazaro akalia, akalia. Wapo watu ambao Lazaro wao ni uchumi wao, Lazaro wao ni ndoa zao, zimekaa kwenye makaburi, kwenye makaburi. Na jioni ya leo tunalia mbele zako. Jesus.